Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu, anatengeneza njia kwa ajili yangu, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia. Sema najua, najua anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili, anatengeneza kwa ajili, anatengeneza njia kwa ajili yangu, anatengeneza njia kwa ajili. Sote tuseme, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili. Anatengeneza Bwana, anatengeneza njia kwa ajili. Anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili. Anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili. Anatengeneza, anatengeneza kwa ajili. Anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili. Anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili. It's all about you, Jesus. It's all about you, my Lord. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you, my Lord. It's all about you, Jesus. Yeah, kwa ajili yako, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana. Yeah, kwa ajili yako, kwa ajili yako, Bwana, Bwana, kwa ajili yako. Bwana, ni kwa ajili yako, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako.
Kufungua ibada hii kwa maombi.
Hallelujah. We want to pray this morning. We ask God's blessing to come. We ask God's blessing to come to us today.
Tunataka kuomba baraka za Mungu zishuke leo.
As we begin the service today,
Tunapoanza ibada hii siku ya leo,
we come under His anointing today
tunaomba upako wake leo,
because He is here with us.
kwa sababu yeye yuko hapa pamoja nasi.
Our Heavenly Father, we thank you.
Ee Baba uliye juu mbinguni, tunakushukuru,
We bless you and we love you.
tunakubariki, tunakupenda.
There is none like you this morning.
Hakuna kama wewe, ee Baba, asubuhi ya leo.
Oh God, we pray as we begin the service today,
Ee Mungu, tunaomba tunapoanza ibada asubuhi ya leo,
Lord, you may come and minister to us.
Ee Mungu, ya kwamba kashuke katuhudumie.
We commit ourselves to you today.
Tunajiweka mikononi mwako.
Lord, minister to us.
Ee Mungu, tuhudumie.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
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 Amen. Let's appreciate the Lord, please.
Acha tumpatie Bwana Mungu makofi.
Let's appreciate the Lord.
Acha tumpatie Bwana makofi.
Amen.
Amen.
Amen. We again come to you
Tunakuja tena kwenu kama kanisa, kanisa la Hewani Gospel.
as a church, Hewani Gospel Church. It is our joy to serve you.
Ni furaha yetu kuwatumikia,
It is our joy to minister.
ni furaha yetu kuwahudumia.
We are your servants.
Sisi ni watumishi wenu,
And we, with a very humble heart,
nasi kwa moyo wa unyenyekevu
we want to give ourselves to serve the church.
tunataka kujitolea ili kulitumikia kanisa.
Amen.
Amen.
Amen. So it is another Sunday
Kwa hivyo ni Jumapili nyingine
that we want to come again to our subject.
ambayo tunataka kuja tena kwa neno letu lile lile.
It is part two.
Ni sehemu ya pili.
Part two of our subject.
Sehemu ya pili ya neno letu.
Giving according to the Bible.
Kutoa katika neno la Mungu.
And last week we were able to mention several areas,
Juma iliyopita tuliweza kutaja sehemu kadha wa kadha,
but we wanted to bring it again and again
lakini tunataka kulileta tena na tena,
because it is the only way
kwa sababu hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza kugusa moyo wa Mungu,
that will touch the heart of God, that releases the blessing of God to us.
ya kwamba inaachilia baraka za Mungu kwetu.
The book of Malachi,
Katika kitabu cha Malaki
the third chapter
mlango ule wa 3
and verse 7.
mstari wa 7,
Even from the days of your fathers, ye are gone away from my ordinances,
hata kutoka nyakati za babu zenu mliacha maelekezo yangu,
and I have not kept them.
nyinyi hamkuyaweka kamwe.
Return unto me.
Nirudieni
I will return unto you, say the Lord of hosts.
nami nitawarudia, anasema Bwana wa Bwana.
But you say, where shall we return?
Lakini mnasema tutarudi kwako vipi?
Amen.
Amen.
Will a man rob me?
Mwanadamu anaweza kuniibia?
You have robbed me.
Nyinyi mmeniibia,
But you say, where have we robbed you?
lakini nyinyi mnauliza tumekuibia kivipi?
But in tithes and offerings.
Lakini katika matoleo na fungu la 10
And verse 9 says,
mstari ule wa 9 unasema
ye are cursed with a curse,
mmelaniwa nyinyi kwa sababu mmeniibia.
because you have robbed me. And verse 10 says, bring ye all the tithes and offerings
Mstari wa 10 unasema leteni matoleo na fungu la 10
to the storehouse of God, that there may be meat and in my house.
kwa nyumba ya Mungu, ili kuwe na chakula cha kutosha nyumbani mwangu.
And prove me,
Nataka na baada ya hapo
you see whether I will not bless you.
mtaona kama mimi sitawabariki.
I will open the windows of heaven
Nitafungua malango ya mbinguni
and pour to you blessing,
na kumimina kwenu baraka
that ye shall not be room.
ambazo hazitaharibika.
Amen.
Amen.
I will rebuke the devourer.
Nitalinda mali yenu,
I shall destroy that destroys your fruits.
nitaharibu kila kinachoharibu mazao yenu,
And I will bless you.
nitawabariki.
Amen.
Amen.
And verse 12 says,
Mstari ule wa 12 unasema,
all nations shall call you blessed,
mataifa yote yatawaita ninyi wabarikiwa,
for ye shall be a day light,
kwa sababu itakuwa kama kumbukumbu,
and you'll be blessed.
mtabarikiwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is the teaching that we want to bring to you.
Haya ni mafundisho ambayo tunataka kuyaleta kwenu,
That God has said clearly
ya kwamba Mungu amesema waziwazi
that bring all the tithes and offerings in my house.
ya kwamba mlete mafungu ya 10 na matoleo nyumbani mwangu.
And we felt that we should teach the church today
Nasi tunaonelea kwamba tufundishe maandiko haya
that they should tap in the blessing of God.
ili kwamba yaweze kugusa baraka za Mungu,
And the blessing of God shall come
na baraka za Mungu zitashuka
when they will obey the ordinances of God.
wakati tutatii amri ya Mungu.
Many people say, why should I give?
Watu wengi wanasema, kwa nini tutoe?
Oh, why should I give? Because I have so little in my house.
Kwa nini nitoe na mimi na kitu kidogo sana nyumbani mwangu?
But God is asking us.
Lakini Mungu anatuuliza, Mungu anatuamuru kwamba hakuna njia badala.
He is commanding us. There is no option to this. He said, you should never rob me, but bring all the tithes and the offering.
Anasema msiniibie, lakini mlete kikamilifu matoleo yenu na zaka,
And I will command every devourer that will come to destroy your produce.
na mimi nitaharibu kila kinachoharibu mazao yenu,
And I will open the gates in heaven.
nami nitafungua malango ya mbinguni,
And I will pour blessing upon you.
nitamimina baraka kwenu.
And your container shall never hold the blessing of God.
Maadui yenu hayatapata baraka kutoka kwa Mungu.
And God, this he said, I will command blessing.
Na Mungu anasema nitaamuru baraka.
Oh, my brother and my sister, I encourage you to give, because he is the giver.
Ndugu yangu na dada yangu, nakutia moyo utoe, kwa sababu yeye ndiye anayepeana.
These people, they say, where have we robbed you?
Watu hawa wanauliza, tumekuibia namna gani?
Oh, you have robbed me with the tithes and offering. You have held them. You have stayed with them.
Ndiyo, mmeniibia kwa mafungu ya 10 na zaka, mmekaa nazo nyinyi.
Bring all the tithes and I will command the blessing to you.
Leteni mafungu yenu ya 10, nami nitawabariki.
Oh, my brother and my sister, I want to encourage you.
Ndugu yangu na dada yangu, nataka kukutia moyo, nataka kukubariki.
I want to bless you. Oh, obey the word of God.
Tafadhali tii neno la Mungu.
I want to say this from the book of Deuteronomy,
Nataka kusema hivi katika Kumbukumbu la Torati
the 16th chapter of Deuteronomy, from verse 16, 17.
mlango wa 16 kuanzia mstari wa 16 na 17 inasema hivi:
It says this: every man shall give as he is blessed of God.
kila mtu atoe kulingana na vile ambavyo Mungu amembariki.
How much God has blessed you?
Je, Mungu amekubariki kivipi?
He has blessed you with abundance of blessing.
Amekubariki na baraka teletele, amekubariki na pesa,
He has blessed you with finance. He has blessed you with farm produce.
amekubariki na mazao ya shambani,
He has blessed you with goats and chicken.
amekubariki na ng'ombe na kuku.
Oh, your house is full of the blessing of God.
Hakika nyumba yako ina baraka tele kutoka kwa Mungu.
And God is saying, why are you robbing me?
Na Mungu anasema, kwa nini wewe unaniibia?
Oh, how am I robbing you, God?
Jamani, Mungu, ninakuibia vipi?
As the Israelites said in the Old Testament.
Kama vile wana wa Israeli walisema katika Agano la Kale, na wewe unaweza kusema vivyo hivyo.
And you could be saying the same. I encourage you today, give to the Lord.
Na kutia moyo leo, toa kwa Mungu
As God has blessed you,
kama vile Mungu alivyokubariki wewe pia uweze kutoa.
give also. In the book of Corinthians, 2 Corinthians and 1 Corinthians 16
Katika kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 2,
and verse 2. Give as God has prospered you.
tafadhali toa kulingana na vile Mungu amekubariki.
And he says, you'll gather more and more.
Na anasema utaendelea kukusanya na kukusanya.
Hey, hallelujah.
Haleluya!
God is good.
Mungu ni mwema,
He wants to bless each one of us.
anataka kukubariki, anataka kututia moyo,
He wants to encourage us. He wants to bless all our children.
anataka kubariki watoto wetu wote.
But there is a command here.
Lakini kuna neno,
Bring all the tithes in my house.
lete mafungu ya 10 yote nyumbani
Of First John
Katika Yohana wa kwanza
and chapter 3, 16 to 18.
mlango wa 3 16 mpaka 18 anasema hivi: nyinyi watoto wadogo,
He's saying this: little children, let not your love be in word only.
acha mapenzi yenu yasiwe kwa neno tu.
Do we love God by word and by preaching?
Je, tunampenda Mungu kwa neno tu na kuhubiri tu?
But we should preach by that truth.
Lakini lazima tuhubiri kulingana na ukweli.
He says in that chapter,
Alisema hivi kwa huo mlango,
we love God by in deed and in truth.
tunampenda Mungu kwa sababu ya matendo na pia ukweli.
Oh, my brother, you'll never cheat God.
Ndugu yangu, huwezi kumdanganya Mungu.
You'll never say, oh, God is not seeing.
Huwezi kusema ati Mungu haoni.
We better obey the word of God.
Ni muhimu kutii neno la Mungu.
We should not just say, oh, I love God. I pray 7 times per day. Oh, I am a church elder. I am a pastor. It is just by word.
Tusiseme tu nampenda Mungu, mimi ni mzee wa kanisa, mimi ninaabudu. Tutakuwa tunafanya jambo ambalo halina maana.
But the word of God said here, we should love God in deed and in truth.
Lakini neno la Mungu hapa linasema ni lazima tumpende Mungu kwa matendo na pia katika ukweli.
Oh, my brother, I just want to close there.
Ndugu yangu, nataka kumalizia hapo.
I want to finish there as I do my conclusion.
Nataka kumalizia hapo kwa haya.
I want to say this.
Nataka kusema hivi:
Whatsoever a man soweth,
kila kitu ambacho mtu anakipanda ndicho ambacho atakivuna.
he will reap. Plant well.
Panda vizuri.
The book of Galatians chapter 6 and verse 7 to 8.
Katika Galatia 6:7-8,
Whatsoever man planteth,
kila ambacho mtu anakipanda yeye atakivuna.
he will reap. When you plant your tithes and offerings in the house of God,
Unapopanda mafungu yako ya 10 na matoleo, unapanda katika nyumba ya Mungu.
God will in return shall bring back.
Mungu atakurudishia na yeye.
Amen.
Amen.
He will return back
Atarudi na kubariki.
30 folds. 30 folds.
30, 30, 60 na hata 100,
30, 60 folds, and 100 folds. And you'll be a blessed man.
na utakuwa mtu ambaye amebarikiwa.
When God blesses you, don't forget to give your tithes and offering.
Mungu anapokubariki, usisahau kutoa mafungu yako ya 10 na matoleo.
Don't steal God while it's on the daytime.
Usimwibie Mungu mchana peupe.
A thief steals in a night time.
Angalau mwizi anaiba na usiku.
But sometimes Christians, we steal on a daytime.
Lakini wakati mwingine wa Kristo tunamwibia Mungu mchana peupe.
We steal on the giver who has given unto us, and we steal what he has given to us by daytime.
Tunamwibia yule ambaye ametupatia, tena tunamwibia mchana peupe.
Oh my God, my Savior.
Mungu wangu,
Oh God, encourage us today.
Mungu tutie moyo leo.
Speak to us, oh God.
Nena nasi Mungu.
And do somebody's spirit today that he may be a giver.
Mungu zungumza na roho ya mtu leo ili awe mtu wa kutoa.
Whosoever gives, he will never lack.
Maana kila anayepeana hatakosa.
I am just closing this service today.
Na tunapofunga ibada tuna furaha sana ya kwamba tunaweza kutiana moyo,
We are so happy that we can encourage one another, that we may be givers as the word of God says to us.
ya kwamba tunakuwa watu wa kutoa kama vile Mungu anasema.
It is my prayer that whosoever will see this message, he will respond to the word of God.
Ni maombi yangu ya kwamba atakayeona ujumbe huu ataweza kutii neno la Mungu.
He will give to the Lord, and God will give back.
Atajitolea Mungu na Mungu naye atamrudishia.
Throw your bread on the water,
Wewe tupa mkate wako ndani ya maji,
and in due course you shall harvest.
na kwa wakati unaofaa utavuna.
Amen.
Amen.
This is the book of House, and in due course you'll have it, my brother.
Panda katika nyumba ya Mungu na wakati unaofaa utapata.
May God bless you.
Mungu awabariki.
May God walk with you.
Mungu atembee nanyi.